Kutoka kwenye ukurasa wa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi David Mwakiposa Kihenzile ameposti meli ya MV Mwanza na ameandika, majaribio ya kwanza ya meli kubwa katika ziwa Victoria MV Mwanza yameanza rasmi. Serikali ya awamu ya sita ilikuta meli hiyo iko 40% na sasa imefikia 93%. Hii ni alama nyingine kubwa kwa wakazi wa Tanzania, hususan kanda ya ziwa na nchi jirani za Kenya na Uganda. Meli hii inatarajiwa kukabidhiwa serikalini ifikapo mwezi Mei 2024. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka kwenye ukurasa wa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi David Mwakiposa Kihenzile, akiwa ameambatanisha na video hiyo ikiwa inaonyesha meli hiyo kubwa na ya kuvutia ikiwa kwenye majaribio.
Tuko hapa kushuhudia tukio moja kubwa kabisa la kihistoria ambalo tumelisubiri kwa muda, wakati meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ikitengenezwa na wataalamu, na leo imefikia hatua ya kuingia majini kufanya majaribio ya awali kabisa. Haya katika uhai wa meli ni hatua moja ya msingi sana kuifanya. Tukio hili lina mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ujenzi wa meli hii umekuwa kipaumbele chake cha kwanza kabisa. Ameweza kufanikisha kuruhusu fedha ambazo zimegharamia kugharamia matengenezo na uundwaji wa meli hii, na ameweza kuhakikishia wananchi wa maziwa makuu haya, watu wote ambao wanatumia ziwa hili wanahakikishiwa leo kwamba usafiri utakaotumika kwa ajili ya kuwasafirisha wao kwenda maeneo mbalimbali kwenda kufanya shughuli za kiuchumi sasa unafikia hatua ya mwisho.
Kwa mara ya kwanza tumefanya majaribio ya meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu, ikiwa imetoka kwenye bandari ya kusini, Mwanza Kusini, kwenda kwenye maji sasa kwenye ziwa, tukiwa tunaita technical lake trial kwa lugha ya kitaalamu. Na hii sasa ni majaribio ya kiufundi kuona kama engine zilizowekwa, generator zilizowekwa, mitambo yote ya kufua umeme, mitambo yote ya kuendesha meli na ile navigational set kule, mitambo ya kuongozea meli, kama yote inafanya kazi na inaoana vizuri kufanya meli itembee. Ile meli sasa hivi ina watu 60, imeondoka na watu 60, wataalamu 60 ambao wako wakandarasi, wawakilishi wa kandarasi, lakini wako wawakilishi wa MSL, yani sisi kampuni yetu na wataalamu wetu, na hata captain anayeendesha ile meli ni captain wa MSL. Lakini mule ndani tuna suppliers mbalimbali, wataalamu wa suppliers mbalimbali wa equipment na engine na nini. Kwa hiyo ndani mule tuna Wamarekani, wataalamu wa Kimarekani, tuna wataalamu wa Kijerumani, tuna wataalamu wa China na wataalamu wa Korea ambao pia nao wanaangalia mashine zao walizo supply zinafanyaje kazi kabla ya kutoa warranty. Kwa hiyo kama anavyosema ni jaribio la kitaalamu zaidi na wala sio la kibiashara. Ndio maana tumeanza leo na itakwenda kutegemea na watakavyoshauri consultant, inaweza ikafanyika zoezi kwa siku 3.
Luteni Kanali Mhandisi Vitus Mapunda, yeye ndiye meneja mradi wa meli hii.
Hii meli imejengwa kwa kumudu daraja la tatu la mawimbi katika Bahari Kuu na imejengwa kumudu viwango vya Bahari Kuu, na hata majaribio yake ni majaribio yanayofanywa kwa kitu kinachoitwa ISO standard 19, ambako taratibu zote za kimataifa kwa Bahari Kuu ndizo zitakazofuatwa katika kujaribu meli hii. Tutakapofika kwenye eneo la wazi kabisa, ni open lake, ambako ni eneo lenye kina kizuri, pana sana, spidi itaongezwa. Katika spidi kuongeza, kutakuwa na vitu vingine vinavyofanyiwa majaribio kulingana na spidi inayoendana na hilo eneo, kuweza kujua katika umbali fulani au eneo fulani majaribio haya na haya.
Kutakuwa kuna kujaribu mitambo ya kuisukuma meli mbele, kujaribu mitambo ya kuzalisha umeme, kuangalia ufanisi wa usukani wa meli unavyoweza kufanya kazi. Ambapo usukani kuna ule wa dharura pia utaweza kujaribiwa. Itajaribiwa nanga ya meli inavyoweza kudondoshwa kwenda kwenye maji na kuweza kuinuliwa tena kurudishwa ndani ya meli, kuona ufanisi wake. Kuangalia pampu za kuzima moto zinavyoweza kufanya kazi kukiwa na dharura. Japokuwa hata kama hakutakuwa na dharura leo, ni lazima vifaa hivyo viweze kujaribiwa.
Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.